Yes bana, karibu sana tuzungumze mengi ya kimichezo. Mbele yako nipo na SIXYTONY wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Bwana Sheikh, kwema?
Fresh kabisa, mimi niko poa, mambo ni burudani kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanakwenda namna hiyo.
Chama lako leo mapema alfajiri limekwea pipa kuifuata National Ahly kule nchini Misri. Huu mchezo ambao unaonekana una tension kubwa, lakini pia mchezo ambao unaonekana ni mchezo mgumu na ni mchezo wa maamuzi endapo Yanga Afrika atapata alama moja au alama tatu. Wewe kama mshabiki wa Yanga Afrika unaochukuliaje?
Huu mchezo kwanza ni mgumu sana. Na sisi Yanga tunakwenda kiugumu zaidi. Al Ahly pale pale kwake akikaa vibaya tunampiga au tunaweza tukapata sare. Nakwambia kwa sababu gani tunaenda kumpiga? Tuna wachezaji wazuri. Tuna Depu, Allan Okello, Prince Dube, Pacome Zouzoua. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, lakini tuna uwezo wa kupata alama tatu. Kama Yanga tukiamka vizuri, tutamgonga pale pale Al Ahly na hatuamini macho yake.
Mbona kama unajiamini vizuri unachukulia National Ahly kama ni Mtibwa Sugar hivi?
Najiamini kwa sababu sisi Yanga ni timu kubwa barani Afrika. Al Ahly na wenyewe wanatuogopa sisi Yanga.
Al Ahly
wanatuogopa sisi Yanga kwa sababu sisi Yanga tuna wachezaji wazuri ambao wamecheza AFCON, ambao wanafanya vizuri katika timu yetu ya Yanga. Kwa hiyo Al Ahly akikaa vibaya tunampiga pale pale kwao au tunaweza tukaambulia alama moja, na akija hapa tunampasua na tutaenda robo finali.
Lakini mchezo ambao jinsi ambao ukitazama katika makaratasi inaonekana kama Yanga Afrika na mlima mkubwa sana kuweza kuvuka huu mchezo.
Hiyo iko wazi, tuna mlima mkubwa sana kwa sababu tuko ugenini afu tunakwenda kucheza na Waarabu. Siwezi kwenda kuambia kwamba atakwenda moja kwa moja kushinda kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa na kudraw. Kwa hiyo mimi naamini kikosi changu kinakwenda kufanya vizuri na tutakwenda kumpiga pale pale Al Ahly na hatuamini macho yake.
Tumzungumzie sasa National Clatous Chota Chama amerejea pale katika kikosi cha Simba. Ni mchezaji wa aina gani? Lakini pia unaiona nafasi ya Chama kucheza kama alivyocheza katika misimu iliyomalizika?
Clatous Chota Chama kurudi pale Simba. Kwanza haitwi tena Clatous Chota Chama, anaitwa Clatous Chota Chama Babu kwa sababu ameshazeeka.
Clatous Chota Chama
Babu. Kwa Simba kumrudisha Chama pale wameongeza mzee mwingine ambaye mimi naweza nikasema kiufupi, Simba kumrudisha Chama wamejiongezea matatizo.
Simba
kumrudisha Chama wamejiongezea matatizo au wamemuongezea lawama Mangungu. Wanamlaumu sana huyu mzee Mangungu. Saa hizi wana Simba wengi sana wanafurahia Chama karudi Simba, Chama karudi Simba, ila Chama akishacheza mechi tatu nne wataanza kusema Chama ni Yanga, Chama ni Yanga, Chama ni Yanga. Kwa hiyo mimi Simba kumsajili Chama ni kama wamejiongezea matatizo juu ya matatizo.
Asilimia ngapi unachukulia usajili?
Usajili wa Chama kumsajili Simba kumsajili Chama wamefeli. Simba kumsajili Chama wamefeli pakubwa sana. Tena ngoja nilie. Naumia sana kuona Simba wamemsajili Chama, kwani wachezaji hapa Afrika wameisha hadi Simba wamsajili tena Chama babu, yani wanamuongeza babu kwenye kikosi chao.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Hapa Ya Kwanza Oil ni mafuta ambayo mimi na mke wangu tumeingia mkataba.
Ya Kwanza Oil. Kumbe mshalamba dili.
Yaani nakwambia tumeingia mkataba kwa sababu mimi kama sasa hivi hapa nampelekea mke wangu. Haya ndio mafuta ambayo na mimi niwaambie Watanzania ambao wananitazama sasa hivi kwa kupitia hizi social media ni kwamba tumieni mafuta ya Mtanzania mwenzetu ambaye anatumia uwezo wake. Tusipende kufocus vitu vya nje kwa sababu Mtanzania mwenzetu ametuonyesha. Nafasi ndio hii unayoiona, bango ndio hili hapa. Tumieni mafuta mazuri ambayo unaweza kupikia kitu chochote ambacho ni kinahusiana na nini? Chipsi, kuku, hayagandi ovyo ovyo. Lakini la mwisho ni kwamba haya mafuta ukiangalia rangi yake imefanana na klabu gani? Angalia rangi yake yanafanana na klabu. Yanga wana uhalisia wao, rangi ya kijani na njano. Angalia hapa kuna njano. Mimi niwaambie Watanzania, bango ndo hilo hapo. Tumieni mafuta mazuri ya Mtanzania mwenzetu ambaye amepambana kwa ajili ya kutengeneza brand yake. Haya ndo mafuta ambayo mimi naweza nikayatumia kuanzia leo. Hata wewe ndugu mwandishi wa habari, mimi na kopo nne nimepewa pale, nitakupa kopo moja ili na wewe mke wako akafaidi.
Kwa tukimaliza hapa,
nakupa kopo moja na wewe mke wako akafaidi.
Nikwambie nini?
La mafuta ya Kwanza Oil.
Rudi kwenye usajili huko.
Kwenye usajili bwana, nikitaka kugugo sana nitakuwa nagombana na Julio, nitakuwa nagombana na baadhi ya wachezaji. Kwa sababu gani? Leo hii klabu ya Simba imemtambulisha, yani imemrejesha mchezaji wao ambaye kwa sisi wana Yanga tulikuwa Tunatafakari kwamba Chama akitoka Singida yeye anaenda kwao kucheza, lakini Simba akaona wana nafasi ya kumrejesha. Niwasifie, wamekiona hicho kwamba ni kitu kizuri, lakini niwaambie tu Simba hili warudishe ule ubora wao ambao tulikuwa tumeuzoea, wamrudishe Boko, Jonas Mkude. Hapa kuna nani? Kuna nani yule? Kuna mchezaji mwingine hapa alikuwepo hapa, Luis Miquissone, Joash Onyango, na ikiwezekana watuombe, kuna jambo la kuomba hapa, tuwarudishie na Shabalala, lakini lisipowezekana hilo, Simba inarudi kule kule ilikotoka. Wakituomba, kwa sababu sisi hawa si watani zetu, hawa ni watani zetu. Wakituomba tunaweza kaongea na rais wa klabu ya Yanga, akaongea na watu wake wa kamati ya utendaji, tukawapa. Wewe jiulize, kwenye upande wa kushoto Yanga pale kuna watu wangapi? Kuna watu zaidi ya watatu ambao wanaweza kucheza namba ile. Kwa hiyo Simba kuwarudishia Shabalala, wakishatuomba, lakini waje na mpango wa kutuomba, walete barua, sisi tutaipokea.
Shukrani sana.
Asante sana.